Siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, upandacho hakiuiki isipokufa, nayo uipandayo upandwa mwili wa mwili ule mwili isipokufa, nayo upandayo utakuwa ila chembe tu, ikiwa ni ya ngano au nyingine ni ya wanyama. Apandacho kila mbegu mwili wake, nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari ile ya duniani na imbali. Kuna fahari mmoja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Kadhalika na ilivyo wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho upo. Utamanu kukilindwa hiki mtesi. Riswa. Takasa mchanga huu. Ibilisi ambaye anaweza kuja nyuma kwa ajili kuvaa mwili wa Mideva aanze kutembea ndani ya mji huu. Baba, nami naamurisha katika jina la Yesu. Riswa. Mtu wa kale atembee hapa, aanze kuleta ndoto zisizofaa na mambo yasiyofaa. Nami ninasimama, ninakataa katika jina la Yesu. Riswa.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kaburi tayari kupokea Mideva, nyumba anaishi ndani hadi siku ya Kiyama. Ni kwa Yesu naomba na kuamini.
Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa la African Divine Church, Mideva, nimekuweka mahali hapa. Roho yako iende paradiso. Mwili wako utapumzika mahali hapa mpaka wakati parapanda itakapopiga, ndipo roho yako itafufuka na kwenda paradiso. Mideva, kwa jasho la uso wako utakula chakula hadi utakaporudia ardhi, mchanga kwa mchanga, jivu kwa jivu, roho kwa Bwana. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, uhimidiwe upewe sifa kwa sababu wewe ni Jehova. Tumechukua mwili wa mtoto wetu ambaye ni Mideva, tumeuweka mahali hapa. Zaidi ya yote, tunaporudisha mchanga juu, roho yake iko mikononi mwako. Kifuli sikirudi tena mji huu, kila mtu asimuone tena. Ila Mideva, kama kuna mtu aliyekutembelea kinyume, utamwandama hadi siku zake, ili jina la Mungu likaweze kubarikiwa. Tumekuweka mahali hapa uandamane kama kuna mtu aliyetenda haya, nami ninamwachilia mikononi mwako. Usifate mtu yoyote ambaye hakuwa na kikwazo na wewe. Watoto wenyu wabaki salama, mama yako abaki salama, wazazi wako Na ukoo wabaki salama hadi siku ya kihama itakapofika. Ila nami mchungaji ambaye nimekuweka hapa, kifulifuli chako zikinifate. Ni kwa Yesu ninaamini na kuomba, amen.
Mpelekeni yeye mumtoe hapo, mpelekeni huko nyuma.
Tunasema chini.
Nyuma ile.
Chambua, chambua.
Ikasaidie mahali.
Sema nikache. Sasa ya kutolea makosa kwa
Gonga tuna chembe.
Sema nikache.
Tuende kachenji.
Ngoja my friend. Please.
Ngoja kidogo Patrick. Wewe toka hapo ndani kama.
Songa kidogo ndugu yangu, songa kidogo. Please.
Ngoja kidogo.
Please, nimekwambia wewe ukiangalia huku. Tukisema stop na stop. Left and left.
Right and right.
Maneno haya kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, asante, tumeweka mwili wa Mideva mahali hapa. Maandiko matakatifu yanasema siku ya kihama, wakati parapanda itakapopiga, watafufuliwa wale waliotenda mema kwa matendo mema, wale waliotenda mabaya kwa matendo mabaya. Mwili wa Mideva tumeuweka hapa hadi siku ya kihama. Baba, roho yake iko mikononi mwako. Baba, utabariki jamii, utabariki. Twahitaji sura ya Mideva ikaweze kuzaliwa pia ndani ya mji huu, ubaya ukazidi kuondoa. Ni kwa Yesu ninaamini na kuomba.
Amen.
Tiyari, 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 koro tiyari, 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 tiyari.
Muunganishe lete chuma lete jembe na mawe.